Naam, habari za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania. Basi leo ikiwa ni Desemba tarehe 5 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza kutazama na gazeti letu la Amani. Gazeti la Amani kurasa za mbele nasema kwamba maombezi kutumia vitu wachungaji waumbuana. Maombezi kutumia vitu wachungaji waumbuana. Tuje hapa kwa sasa mbele nasema kwamba Wasafi Festival vita sio ya kitoto. Tukigeuza nyuma kabisa gazeti letu la Amani nasema kwamba Mama Mobeto mwingine ajitokeza. Uwoya ataja sababu kumfanyia dua Sharo milionea. Hapa habari picha hapa nasema kwamba mshtuko, vijana wachinja wala nyama mbichi ya paka Dar es Salaam. Ukurasa wa 3 utaipata hiyo taarifa. Twende gazeti la Mwanaspoti. Tukiangaza gazeti la Mwanaspoti kurasa za mbele nasema kwamba Yanga yang'oa kigogo bodi. Aussems awalipua Simba, atema mbovu kisha asepa zake, awaita Yanga Azam mezani, amtaja Kahata amkana wa Brazili. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo na burudani nasema kwamba hiyo mastaa wa juu, nipe dili, nipe dili. Potino anaitaka kazi ya Ole Man United. Twende gazeti la Nipashe. Tukiangaza gazeti la Nipashe yaliyojili kabisa kurasa za mbele nasema kwamba chungu tamu za Sumaye Chadema, chungu tamu za Sumaye Chadema, afunguka kuwa hakuna demokrasia ya kweli, aeleza alipopoteza mali kisa kuwa upinzani. Profesa Safari abwaga manyanga. Endelea kupata taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Tukigeuza gazeti la michezo kurasa za nyuma kwenye upande na michezo na burudani nasema kwamba Simba kuivaa Arusha, Yanga Iringa FA Cup. Aussems ashtukia vihivyo wa Simba. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba maombi ya Kabendera kwa DPP bado hayajajibiwa. Messi afichua ilivyomuuma Ronaldo kutwaa Ballon d'Or 5. Mwisho Mungu mgumu wa Sumaye Chadema. Mwisho mgumu wa Sumaye Chadema. Kilio cha wananchi bima ya afya chasikika. Watoto 48 wafanyiwa upasuaji kwa wa moyo JKCI. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Jay-Z yasherehekea birthday kitofauti. Yanga yapewa mchovu Simba, kazi si rahisi. Twende gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kabisa hapa nasema kwamba Sumaye aacha fumbo ni baada ya kutangaza kubwaga manyanga Chadema. Mbowe ajiepusha kumjibu licha ya wafuasi wake kutuhumiwa. Wasomi wasema walitarajia aondoke baada ya kuanguka Pwani. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 5. Waomba uamuzi kujitoa kotini Afrika uangaliwe upya. Maalim Seif aweka CUF mtukati na CCM. Twende gazeti la Mwananchi ukurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba wanne Azam waitikisa Taifa Stars, Simba Yanga vicheko FA, Aussems amwaga mboga. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele nasema kwamba wanaoingia kidato cha kwanza kujulikana leo. Sumaye aibua mjadala mzito. Kiama chaja kwa matapeli mtandaoni. Cheo achambua utendaji wa JPM. Tukigeuza nyuma upande wa michezo, gazeti letu la michezo Habari Leo inasema kwamba Simba Yanga zapata ahueni kombe la FA. Kili Stars safari ya challenge imeiva. Twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira kwa sasa mbele kabisa inasema kwamba Kabendera atakiwa kuwasiliana na DPP. Wizara ya Maji yaweka kambi kutafuta ufumbuzi wa miradi. Wazee wampa tano mwenyekiti CCM Mara.
Kumwombea rais. Kishindo Chadema, Sumaye ang'atuka. Anika kilichomtoa, asimulia alivyonyang'anywa mashamba, kuchukuliwa na familia kwa kujiunga Chadema. Zitto atoa neno. Sumaye atajwa mahakamani kesi ya vigogo Chadema. Tukigeuza nyuma gazeti la Majira anasema upande wa michezo na burudani, anasema kwamba Kilimanjaro Stars kukwea pipa kuelekea Uganda, kikosi kipo kamili kwa CECAFA. Vigogo VPL wafurahia mteremko mashindano ya FA. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa nasema kwamba anguko la Bashiru lanukia CCM. Matamko matano yanomtia matatani yaanikwa. Habari utaipata katika ukurasa wa 4. Twende gazeti la Tanzania Daima upande wa kurasa za nyuma, upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Simba Yanga kuanzia nyumbani shirikisho. Kili Stars matumaini makubwa. Dr. Bashiru afunga kazi Pemba, asisitiza vigogo kuenzi wazee. Twende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru nasema kwamba kurasa za mbele, bosi ujenzi aanguka ghafla mbele ya Jafo. Sumaye aivua nguo Chadema. Tukigeuza nyuma gazeti la Uhuru nasema kwamba sifa mlisi wa Aussems hizi hapa. Sifa mlisi wa Aussems hizi hapa. 200 kushiriki riadha da Kilimanjaro Star hivyo Uganda. Twende gazeti ya Rajiji. Rajiji kurasa za mbele nasema kwamba vijiji ruksa kulipia umeme kwa kudunduliza Karemani. TAKUKURU yatoa siku 10 mradi wa maji ukamilike. Mbowe amng'oa Sumaye Chadema, afichua siri ya mchezo mchafu ubakaji demokrasia, adai kufedheheka sana uchaguzi kanda ya Pwani, avunja ukimya kauli ya Mbowe sumu isiyoonjwa. Dr. Bashiru amlipua Maalim Seif. Tukigeuza nyuma gazeti la Rajiji upande wa michezo na burudani nasema kwamba Joshua kumpiga Ruiz J4 kwa KO. Aussems atapika nyongo Simba. Aussems atapika nyongo Simba. Nyota wanne out Kilimanjaro Stars. Nyota wanne out Kilimanjaro Stars. Hayo ndio magazeti yaliyojiri kwa siku hii ya leo. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, usiache basi kusubscribe. Hapo chini kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe kwa Kiingereza, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, ili uweze kuwa wa kwanza kukujuza yale yaliyojiri nje na ndani, ikiwemo na magazeti kwa kila asubuhi.